Kinyume cha hekima ni nini? Ni upumbavu. Kwa hiyo Biblia badala ya kusema tu ni upumbavu kuwaza hivyo ama kusema hivyo, inaweka neno zuri, inatumia kusema si hekima. Bwana sifiwe.
Simama naye, mtumie kama chombo katika jina la Yesu. Amen. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Una amani? Niko hapa kwa sababu ya hiyo neema inayofanya kazi ndani yangu kutokea kwake. Ninajua, ninafahamu kuna vitu ninavyo, sio kwa sababu nilifunga, sio kwa sababu nilitoa sadaka, sio kwa sababu nilifanya chochote. Kwa kifupi ni neema tu iliyo flow kutoka kwake kuja kwenye maisha yangu. Sikufanya chochote. Unaweza ukawaza labda mimi ni mjanja sana. Sina ujanja wowote. Bwana sifiwe. Nikupe kingine ambacho hujawahi kukijua. Nilifeli form 6, nilipata 0. Na katibu wa kanisa ni shahidi, maana tulifanya mtihani pamoja. Bwana sifiwe. Huwa sioni aibu kuambia nilipata 0. Sikupata 0 kwa kuwa sikuwa na akili. Ile 0 nilipata sio kwa sababu ya kukosa akili, ni kwa sababu mzee wa kanisa sikufanya mtihani Kwa sababu sikufanya mtihani. Nilifanya mitihani miwili, mitihani mingine sikufanya. Kwa hiyo sio kwamba ningepata 0, kama ningezifanya zote nisingepata 0. Nimejitetea vizuri. Ukitaka kujua nilikuwa na akili, niangalie chuoni. Chuoni nilitakiwa kubaki niendelee kufundisha, ila nikachagua kushika mic niendelee kuhubiri Injili. Kwa hiyo nilikuwa na akili, nimejitetea. Una amani ya Kristo ndani yako. Mwambie jirani, ninafurahi kukuona nyumbani mwa Bwana. Ametabasamu. Waliofanikiwa ni waliokaa mke na mume, maana wametoka nyumbani salama na bado wanaambiana. Hawapo. Tusimame. Askofu ameshaomba, ila tusimame tu. Ujinyoshe pia, tumesimama muda mrefu. Ya kwamba amekuja kanisani hana, muangalie. Mwingine ana simu ila hana Biblia, mwambie ona aibu. Umepata hela ya kununua simu ila hela ya Biblia hatuna. Mwingine kaiacha tu. Yaani aliamua tu yeye kaamka akaiacha tu nyumbani. Hey, Yesu tusaidie. Wenye Biblia Bwana asifiwe. Haya, wanaosoma kwenye simu na wenyewe tusimame. Tumeanza kuongezeka. Wenye smartphone wachache tena. Sasa ana simu na hajafungua na amesimama tu. Haya, 1 2 3 twende. Tuanze vizuri. 1 2 3. Kwani ni Bwana atutetee. Haya, naomba niongoze msafara. 7 mstari wa 10 imeandikwa hivi. 1 2 3 twende. Usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo. Tumshangilie Yesu kwa maandiko mazuri hayo. Tukae. Mwingine atusomee, mtu mmoja atusomee 2:25 Yoeli. 2:25 Yoeli.
Kwa kuwa husikiki, naomba nisome kwenye maiki. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Bwana sifiwe. Haya, tumemaliza kusoma, tumebakiza andiko moja tu kutoka Mathayo, lakini sasa hivi nataka unitazame. Wanaweza wale wanaoandika ndio watakuwa wanaendelea wanasikiliza huku wanaandika, lakini nataka tutumie muda mfupi tu nisikilize vizuri ili nitumie muda mfupi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Amen. Haya, watu wamerudi. Maandiko tuliyoyasoma katika kitabu cha Mhubiri yanasema, tuanzie mwisho, anasema si kwa hekima usemavyo ama uwazavyo hivyo, si kwa hekima. Na kila pahali Biblia inasema si hekima. Kinyume cha si hekima ni nini? Ni nini? Umeongea? Ongeza sauti huko sahihi. Mtu akiwa hana hekima maana yake ana upumbavu. Bwana asifiwe. Kinyume cha hekima ni nini? Ni upumbavu. Kwa hiyo Biblia badala ya kusema tu ni upumbavu kuwaza hivyo ama kusema hivyo, inaweka neno zuri, inatumia kusema si hekima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo si hekima kusema jana ilikuwa bora kuliko leo. Ndicho kilichoandikwa hapo. Si kwa hekima kuiona jana ni bora kuliko leo. Kuwaza hivyo ama kufikiri hivyo si hekima. Mhubiri 7:10 ndio tunaielezea. Bwana asifiwe. Sasa maandiko mengine tumesoma ni Yoeli, anasema na siku zilizoibwa, siku zilizoibwa, miaka iliyoibwa. Halafu anarudia kwa kusema vitarejeshwa. Na mwishoni anaeleza namna gani, anasema amelituma jeshi. Pasipo kujua tunafanyaje? Tunaibiwa. Muulize jirani, unamuelewa huyu mwalimu mpaka sasa hivi? Amesema hapana, anielewi kabisa. Amesema anaelewa. Kama anaelewa sema ame. Kama hajaelewa usiseme chochote. Sasa mbona hamsemi chochote? Bwana asifiwe. Namna ambavyo shetani huiba, namna ambavyo siku zinaibwa, namna ambavyo miaka huibwa, namna ambavyo miezi huibwa, na Wakristo tumekaa kama hatujui namna shetani huiba. Maana yake kuna namna tunaibiwa na hatujui kama tumeibiwa, kwa sababu tupo tu katika siku na tunafikiri tuko kwenye siku husika kwa amani, kumbe pengine imeshaibwa, ila tupo tu kwa sababu hatujui hata ikiibiwa inaibiwaje. Haleluya. Sasa maandiko haya yanaongea kuhusu wakulima. Ni maandiko ya wakulima na wafugaji. Nisikilize vizuri. Biblia imejaa wakulima na wafugaji kwa sababu kipindi hicho palikuwa hamna kazi zingine za maana isipokuwa mwenye mali nyingi ni mfugaji na anayelima, na wafanyabiashara wachache. Kwa biashara ilikuja baadaye kwa ajili ya kama huna hiki unataka kile, inabidi utoe kitu upate kile unachokihitaji. So biashara baadaye ilizaliwa, lakini maandiko mengi na Biblia hii ni ya wakulima na nini na wafugaji. Wanaposema mwaka ulioibwa wanamaanisha hivi: walilima na baada ya kulima zikatokea nzige, zikatokea parare, zikala mazao yakaliwa. Baada ya mazao kuliwa, kwa hiyo ule mwaka wanaita umeliwa ama umeibiwa, kwa sababu mapato ya mwaka mzima hawakuyapokea kwenye mikono yao, hawakupata kuvuna. Mwaka mzima wamefanya kazi ila hawakuvuna, na kwa kuwa hawakuvuna wao ilikuwa simple sana. Wakiona hawakuvuna wanajua wamefanyaje, wameibiwa. Bwana asifiwe. Kama hawakuvuna wao ilikuwa simple sana, wanajua tu huu mwaka umefanyaje, umeliwa, umeibwa, adui kafanyaje, kaiba.
Lakini leo tuna Mkristo anafanya kazi serikalini, analipwa mshahara kila mwezi, na anaweza akafunga mwaka akaangalia alichofanya akakuta hakuna. Ila asishituke kama kuna namna mwaka umeliwa ama umeibiwa. Unanielewa? Unanielewa? Sasa mimi katika kuyasoma maandiko, na sio katika kuyasoma maandiko pekee, isipokuwa nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya mwaka 2024, nikawa na Mungu naomba huu mwaka tunaendaje, Mungu tunaendaje? Mungu ndio akanipitisha katika maandiko haya, akaanza kuwa anafungua macho yangu, na mimi nasema okay. Na nilikuwa najiona ni muhanga kwa sababu mambo ninayoyafundisha sio ninafundisha tu, isipokuwa ni vitu ambavyo vinanisaidia mimi binafsi. Na kwa kuwa ni mambo yangu binafsi, ninajaribu kushirikisha na wengine. Kama hivi tumekaa, tunajaribu kusikiliza hekima hizi na maandiko haya na maneno haya ya Mungu, tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanipeleka kwenye maandiko, akanionyesha namna ambavyo tunaweza tukawa kwenye dunia ya leo isiyo ya wakulima, tunaweza tukawa kwenye dunia ya leo isiyo ya wafugaji, dunia ya wafanyakazi wanaolipwa mshahara, dunia ya wafanyabiashara, halafu tukawa na siku zilizoibwa ama na miaka iliyoliwa ama na mwezi ama na kwa namna yoyote. Na katika namna ya urejesho tusiwe na sura ya kutaka kurejeshewa, kwa sababu hata tulipoibiwa hatukujua tumeibiwa. Kwa hatuwezi tukafunga na kuomba kutafuta urejesho. Hauwezi ukatubu kwa dhambi ambazo hujajua umezikosea. Hauwezi ukafunga kwa mzigo ambao hauna. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwanza iwepo hekima ya kimungu yenye kuyafunua mambo baadhi baadhi kwenye maisha yako, ili ukiangalia useme lakini kweli hapa nimeliwa, hapa kuna namna, hapa hakuna wokovu, hapa kuna namna sijapiga hatua. Na kama hauoni ulipiga ama ukupiga, pengine hatua uliotakiwa kupiga kwa mwaka uliopita itakiwa kuwa kubwa kuliko uliofanya. Maanake kuna namna masaa au siku yaliyotakiwa kutimiliza ile neema, yale mavuno yaliibiwa, yaliliwa. Sasa ukiangamua ndio una nafasi ya kulia, una nafasi ya machozi, una nafasi ya kusema ninataka urejesho. Siku zilizoibwa na zirejeshwe, miaka na irejeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya kitu ambacho nikang'amua ni kwamba watu wamenyimwa nafasi kuishi kwenye siku husika walizopewa na Mungu, aidha kwa sababu mbili. Sababu mbili. Sababu darasa lipo kumbe. Sababu, dada mweupe pale ajibu. Sababu, Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, siku inaibwa kwa sababu Wakristo ama watu wameshikwa na zamani na jana. Jana ilikuwa nzuri sana kiasi kwamba hawezi akaikubali leo, hata kama leo ina neema kubwa kuliko jana, kwa sababu jana ilikuwa nzuri. Naongea wale waliopata mazuri ya jana. Kuna watu wameshikwa na mazuri ya jana, kuna watu wameshikwa na mafanikio ya jana, kuna watu mafanikio ya jana ndio kitu pekee wanaweza kukusimulia, lakini leo hawana chochote cha kusema, kwa sababu akili zao kwanza hazioni leo, zinaiona jana. Kama mmenoti, tuna wachungaji wengi sana ambao hawawezi wakakuhubiri leo, watakuhubiri nilipokuwa Mbeya, nilipokuwa Dar es Salaam, nilipokuwa Shinyanga. Jana inakuwa na nguvu kwenye neno lake au kwenye maisha yake kuliko leo. Hata akimaliza kuhubiri, mkiangalia leo kimefanyika nini, mnakosa cha kusema kwenye kilichofanyika leo. Lakini nguvu kubwa, yeye mwenyewe ameshikwa na mafanikio ama achievement alizopata jana, na zinamnyima nguvu ya leo. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Bwana sifiwe. Na wengine sio mafanikio, wengine ni maumivu ya jana, wengine ni namna ambavyo jana iliwararua, wengine ni ambavyo jana iliwapoteza kiasi kwamba hata leo hawawezi wakasimama, kwa sababu pengine jana ilivunja hata miguu, nguvu zikaisha. Walipoteza wapendwa wao, walipoteza matumaini yao, walipoteza kazi zao. Kwa hiyo wakaishi tu wanawaza yale maumivu ya namna jana ilivyowalalua. Hata Mungu alipowapa zawadi ya siku mpya, hata Mungu alipotoa upako mpya, hata Mungu alipotoa neema mpya, hawakuwa na macho ya kuona neema mpya, isipokuwa walishikwa Na maumivu ya jana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulishasikia mtu anasema sitaoa tena, ama sitachumbia tena, sitafanya tena, kwa sababu ya wingi wa maumivu yaliyotokea jana. Haleluya. Haleluya. Neema ya Mungu ni mpya kila siku, na leo ana nafasi nyingine kwa upya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunataka tuzinyamazishe jana zote, tuangalie neema iliyopo hapa sasa. Maana maandiko yanasema saa ya wokovu. Bwana asifiwe. Hawa wanapoteza siku zao walizopewa na Mungu, kwa kuwa hata wakipata neema mpya, siku mpya, bado hawaiishi ile siku. Inaliwa, inapotea hivi hivi, kwa sababu nguvu zao bado ziko jana. Kundi la pili tunalijua, hawa wenyewe wametangulia mbele, wako mbele yetu, wako mbele, wanaliwa siku zao kwa kuwa wameiweka mbele kuliko leo, na wala hawana issue na jana. Wao wanaishi kwa matazamio yajayo, wao wanaona kesho, wao ni kesho, hawajali wanafanya nini leo. Namna hata wanayotenda leo inaweza isiwe sawa, lakini ni watu wa matumaini. Mnawafahamu watu wa matumaini? Halo, mnawafahamu watu wa matumaini? Kuna watu wanaishi kwa matumaini. Halo, Bwana asifiwe. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa matumaini, si ndio? Sema amen. Kwa hiyo ataishi kwa matumaini. Mwenye haki wangu ataishi kwa matumaini. Amen. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuna utofauti wa mwenye haki anayeishi kwa imani na yule anayefikiria ni mwenye haki anaishi kwa matumaini. Maana yake ni kwamba mmoja ana matumaini atajenga, ana matumaini ataoa, ana matumaini ataolewa, ana matumaini atainuka, ana matumaini atakuwa nani, ana matumaini kuna namna Mungu atamtendea, ana matumaini kuna upako utamshukia siku moja, ana matumaini atakuwa mtumishi wa Mungu siku moja. Lakini huyu wa pili yuko tofauti, ana imani ya kwamba atajenga, ana imani ya kwamba ataolewa, ana imani ya kwamba ataoa. Utofauti wao ni huu hapa. Mmoja ana uhakika, mwingine ana matumaini. Kwa sababu imani ni uhakika wa kile tunachokitumainia, na matumaini pekee yasiyo na uhakika ni kupoteza muda. Maana yake unaishi kwenye vitu visivyoeleweka, japokuwa unajisikia faraja tu kwa sababu ya matumaini. Na ndio maana maandiko yanatutaka tuwe wenye imani na tusiwe wenye matumaini peke yake. Kuna mwingine amesema amen. Kama umeamua kusema amen, sema kabisa. Bwana asifiwe. So hawa wanaishi kwa kutazamia. Yaani ukikutana naye ana maneno mazuri, ila ukiangalia anachofanya leo hakipo. Yaani anaongea kama yani kuna michongo, mipango, ila unaangalia progress, anafanya nini leo? Kwenye siku ambayo Mungu kampa leo anafanya kitu gani? Hamna anachofanya. Yupo leo kama yupo, lakini mdomoni unaona anaongea vitu kama vinaeleweka. Ukimruhusu kuongea unasema huyu jamaa ana kitu. Ila ukiangalia progress hakuna chochote. Kwa sababu siku husika hayupo kwenye siku husika, isipokuwa kichwa chake kiko mbele kwenye vitu ambavyo hata hajaviona. Anahangaika na vitu ambavyo havipo. Lakini iliyopo leo kashindwa kuifanyia kazi sawa sawa. Siku yake huyo nayo inaibwa, kwa sababu hayupo kwenye siku husika, yuko mbele na yule mwingine yuko nyuma. Siku inakuja inapita, inakuja nyingine inapita. Tunashangaa mwaka umeisha, mtu aliishi wiki moja. Lakini heri ya mwaka mpya, yeye mwaka umeenda, ila mwaka mzima ameishi wiki. Hapo ndipo alijikumbuka, labda ndio siku labda alikumbuka kufunga, akajibidisha kidogo kwenye mambo ya kiroho, akajibidisha kidogo kwenye kumtafuta Mungu. Mengine yote yakawa vitu vingine vinapandiliana tu, havieleweki. Nani anamuelewa mwalimu huyu mpaka sasa hivi? Hivyo kama tuna watu ambao tunaweza tukawashauri leo, tukamwambia achilia nyuma, achilia hiyo jana. Kama ni mafanikio, Yesu ulishai kuombea kipofu akaona, achana na hiyo, anza kutafuta mpya leo. Yesu ulishawahi kushuhudia akaokoka, anza tena kwa upya leo. Yesu ulishawahi kufanya hiki, leo ni mpya. Yesu uliumizwa, Achana na yale maumivu huko. Mungu kakupa neema mpya siku ya leo, anza upya. Kuna neema yako leo, kwa sababu kila siku zawadi anayoitoa Mungu, utoaji anaotoa Mungu wa siku yako mpya, kuna neema mpya kwenye siku husika yenye kukukomboa, yenye kukuinua, yenye kukustawisha, yenye kukusimamisha. Ulishawahi kukutana na watu wanahangaika na shida ambayo haipo leo? Nilikuwa naongea na watu jambo hili mwezi wa 11, kama sio wa 11, wa 11 mwishoni kwenda wa 12. Tuko hapa kanisani leo, kuna mtu yuko anawaza ada ya Januari 7 na wakati tuko mwezi wa 11. Halali hanywi, anawaza watoto wake watasomaje. Lakini kwenye hizo ni mambo zijazo, ni mambo ya jana. Yuko leo na ukimwangalia anaumiza kichwa na kuwaza, haoni chochote kinachoweza kikafanyika leo isipokuwa yuko bize kuumia kwenye Januari 7. Sasa ili tuwe relevant, tuongelee leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? 17. Tupate mtu yuko tarehe 17 anawaza kodi ya nyumba ya mwezi wa 5. Na wakati kwenye listi ya mahitaji chakula cha leo ndio hakipo. Unanisikia? Chakula leo ndio hakipo. Halafu tuna kodi ya mwezi wa 5. Pengine alitakiwa awaze kula leo asife, kwa sababu bado kuna siku nyingi hapa katikati. Hana imani kuna muujiza ama kuna namna Mungu atafanya kwenye siku mpya atakayoipata kesho ama hii leo alionayo. Isipokuwa hawazi hata kula, anaacha hata kula, anaendelea kuumiza kichwa kuhusu kodi ambayo iko mbali. Yesu alisema vizuri sana, tusisumbukie ili kanisa hili tusisumbukie kwa sababu una leo, inawezekana leo kuna matatizo yake ya leo. Tukiangalia leo na tukamtaka Mungu leo kwa kujibu mambo ya leo, kuna mchango tunachangia kwa ajili ya kesho. Kwa sababu hiyo kesho unayoipigia kelele ni matokeo ya vitu vidogo vidogo vinavyofanyika vizuri leo. Leo vikifanyika vizuri leo vinaupa uhakika wa kesho iliyo imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutaipokea leo na tutafanya leo sawasawa na tunavyotakiwa kufanya, sawasawa na Mungu anavyotutaka tufanye leo, maana yake tutaipa nguvu kesho, kwa sababu kesho itakapotokea michango midogo midogo ya leo ambayo Bwana ametupatia itaumba kitu kipya na kikubwa kesho. Ukiacha kuheshimu leo na michango midogo midogo unayotakiwa kufanya leo na shughuli ndogo ndogo unazotakiwa kufanya leo na ule uaminifu mdogo mdogo unaotakiwa kuwa mwaminifu leo, ukasubiri kuwa na ule uaminifu mkubwa wa kesho, hiyo kesho hutaipata. Isipokuwa utoaji wako mdogo mdogo wa leo unatutengenezea kesho ambayo tunaweza tukawa tunaitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nia yetu ni moja, tunahakikisha shetani hakuna anachochukua. Basi ngoja niseme nia yangu. Nia yangu ni hii, ninahakikisha hakipo kitu shetani anachukua. Ninahakikisha sio dakika yangu, ninahakikisha sio saa langu, ninahakikisha sio siku yangu, sio mwaka, sio mwezi, sio chochote. Shetani hapati hata sekunde ya maisha yangu. Nitajibidisha hapo kwenye kila siku ambayo amenipa Mungu. Nitamuuliza Mungu, leo unataka nifanye nini? Leo unataka nijue nini? Mungu unataka nijue nini? Mungu unataka nifanye nini? Ili nikitimiza vizuri leo, ninajua hata uzao wangu watakuta neema ambayo imejengeka kwenye siku zote ambazo amenipa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutambana shetani kwenye hali hii, maana yake tutakaa kwenye zamu zetu, kwenye siku zetu, kwenye nafasi zetu, na kila neema itakayokuja kwenye mikono yetu, kila baraka itakayokuja kwenye mikono yetu itakuwa ya kukaa. Na mwisho wa siku tutakaa tunaumaliza mwaka, tutauangalia, tutapiga hesabu, tutasema tumepokea mavuno, na mwaka huu haukuwa mwaka ulioliwa, ulikuwa ni mwaka tuliovuna. Bwana Yesu asifiwe.
Na tutabadilisha hata maombi. Badala ya kuomba urejesho, tutaomba Mungu panua mipaka yetu. Panua, mnaziita zile gara, panua gara zetu. Siku hizi sio magara, ni akaunti za benki. Mungu ongeza sifuri kwenye akaunti yangu ya benki. Natafuta sifuri mbili ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi huwa mnaomba hata sifuri ziongezeke kwenye bank account? Unajua umuhimu wa sifuri? Yaani kama ulikuwa na milioni ikiongezeka zero moja pale inakuwa ngapi? Inakuwa 10. Si ndio? Ikiongezeka unaomba sifuri tu wewe. Yaani wewe unafunga na kwamba naomba Mungu ongeza zero. Pale kwenye ile benki yangu nataka sifuri. Kwa sababu inawezekana kuna level fulani ya uchumi nimekaa sana, haiwezekani mwaka huu nataka viongezeke. Tunabadilisha maombi. Sio kila mwaka urejesho, urejesho, nirejeshewe, nirejeshewe. Sasa hivi tumebadilisha. Bwana nibarikie kweli kweli, zidisha. Nimeshaanza kuona navuna, mavuno ninayaona, sasa yazidishwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusimpe shetani nafasi popote, kokote, kwa namna yoyote. Ulishakutana na kijana leo yake, watu wote washirika wote wanaiona leo yake, huyu alitakiwa kuwa ameoa. Unanisikia? Hebu niangalie vizuri. Yaani unakutana na kijana, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Ukimwangalia leo yake, wewe kabisa unaona kwa macho yako ya kiroho na ya kimwili, huyu alitakiwa kuwa kwenye ndoa. Leo yake, yaani wewe ukimwangalia leo yake unaona alitakiwa kuwa tayari mume wa mtu. Ila yeye leo yake nataka nitumie neno gumu, bado yuko nyumbani anakula ugali wa baba. Ulishawahi kukutana na mtu hivyo? Ila wewe ukimwangalia unaona kama leo yake huyu alitakiwa kuwa mume wa mtu. Ila yeye leo yake yuko nyumbani anakula ugali wa nani? Wa baba. Hasa unaanza kuangalia shida ilikuwa wapi? Yaani kuna unawezekana wewe miaka unayomuona nayo kuna miaka imefutwa. Hakuna chochote kilichokuwa kikifanyika. Kuna vitu vilitakiwa kuwa vinafanyika kwenye kila siku aliyopewa huyu mtu na Mungu, lakini hakufanya chochote kwenye hizo siku. Kwa hiyo anakuwa kwenye wakati ambao anatakiwa kuwapo ila hayupo. Upo. Haleluya. Tunakataa kupoteza muda. Maandiko yanasema tuukomboe wakati. Katika jina la Yesu, wakati wa kuoa ukifika utaoa. Sio upitilize. Wa kuolewa ukifika utaolewa. Huo wakati usipite na usiibiwe na usiliwe na mtu yoyote, usichukuliwe na yoyote. Naonekana walioolewa ni wengi, ndio maana hamna aliyesema ame wa kike. Bwana asifiwe. Niendelee. Wakati wako wa kusoma ukiwa ni wakati wa kusoma, usome. Asiwepo wa kuiba wakati wa shule, ili kwamba unanyonyesha tena unaanza tena kusoma. Ame chache na wa shule hawapo. Haleluya. Kwa sababu ndivyo nafasi tunapoteza. Ulikuwa ni wakati wa shule, sikuwa sisomi. Sasa wakati wa kuoa ndio naanza kusoma. Tunaukomboa wakati sisi tulio na Yesu. Habari njema ni hii. Kama kuna nafasi uliona, kama kuna wakati uliona umeupoteza, ipo neema ya urejesho. Lipo jeshi kurejesha. Na kama hujawahi kufanya maombi hayo, leo ni uwanja mpana wa kuomba hivyo. Bwana nirejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Zirejeshe siku zangu zilizoibiwa, zile ambazo nilitakiwa kuwa niko humo tayari, lakini sikuwapo hapo kwenye zamu husika. Bwana nirejeshe. Na Mungu ni mwaminifu, atakurejeshea. Lakini hata ukirejeshewa haimaanishi urejesho unakuja ili ukapoteze tena. Uwe ni mtu mwenye akili. Na wewe ambaye bado unaangalia uelewi, kuwa mtu mwenye akili, usipoteze. Tusimame.